Kanisa, taifa, jamii na familia. Wamama. Kuna mtu mmoja aliniuliza swali, mbona wamama ni wengi kanisani? Nikaambia, wewe ushawahi kuonaga wapi kuna Biblia imezungumziwa baba? Acha watangulie wote watangulizwa kwenye Biblia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Eti watangulizwa wapi? Kuna Biblia. Mwanamume aliambiwa na Mungu, muishi na wake zenu. Kwa nini? Katika vitu ambavyo unatakiwa ufikirie mwanaume, kama umeambiwa uishi naye kwa akili, huyu ana akili ngapi? Ana akili ngapi? Uguzidi, si ndio? Kama Mungu anatoa tahadhari, maana yake huyu ana akili. Ndio maana kuna muda wanaachwa na waume zao, lakini bado watoto wanasoma, bado wanakula na bado wanalala, na baba hana habari. Na mimi nataka niseme tu, anayehudumia ndiye atakayependwa. Kama mama anahudumia watoto wake, hata iweje baba hutokaa usaminiwe, labda siku yanaolewa au siku anaoa ndio utaitwa. Ni kweli sio kweli? Siku binti anaolewa au kijana anafanyaje, ndio utamuona baba amekaa meza moja pale, na atakuwa anajishtukia shtukia tu, atakuwa anakuja kwa machale. Hebu msilae pamoja, huo mwendo utakao tembea kama haeleweki eleweki. Hawa ujumbe wetu tunasema wamama ni nguzo ya kanisa, nguzo ya kanisa, taifa, jamii na familia. Wamama wakiamua mtu awe kiongozi, na anabisha? Mwanaume anabisha? Wanajihimu asubuhi, wameshamaliza kazi. Nyie mkienda au mnasema wameshamaliza la kwao. Wamama wakiungana kuna jambo jema, jambo jema linafanikiwa. Ndio maana wamama na vikoba, si ndivyo? Ni kweli sio kweli? Wanakaa pale kuna vikoba miaka 10, miaka 30 na kitu akiumbi. Mbaba unaweza kukaa kwenye vikoba miaka 10 au 30, unaweza? Kwanza hiyo siku mbili kukaa pale, hapa. Nini? Nakuja. Samahani kidogo. Sasa mmeomba uzuru wa baba wote. Nani atakuwepo? Na baba ukimuuliza ulikuwa wapi? Tunajua masuala ya kifamilia. Kuna familia. Kumbe. Kwa hiyo nataka ifahamike kwamba wamama ni nguzo ya kanisa. Na nyinyi mnatakiwa mtambue hilo. Na nyinyi mnatakiwa mjue hilo kwamba nyinyi ni nguzo ya kanisa. Ndio maana mnaweza kushuhudia kwa kasi na watu wakaokoka. Sio rahisi mbaba kushuhudia injili kwa haraka haraka, hususan kwenye stories. Si kweli sio? Mbaba anaweza kuanza story za mpira mpaka anamaliza hajashuhudia. Lakini mama akianza story za vikoba akimalizia, bwana we, hey, tuna mtumishi. Si kweli? Si kweli jamani? Tuna mtumishi bwana. Hey. Mungu anamtumia kweli. Kwani mimi nilikuwa na shida ya kidole pale. Ukifika tu kumikikanyaga, si ndio? Kwa wamama ni nguzo ya kanisa, sio kwamba nawatenga wa baba jamani. Leo ni siku ya na nyie muandae siku yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama wakiamua kazi ikue inakuwa. Ni kweli sio kweli? Mama anaweza kuamua isikue na isikue. Akitoka hapa anaanza kulia, nilipokuwa ofisini kwa mchungaji Gervas nimeona joka kabisa. Na analia. Anafanyaje? Kwa kulia. Machozi yake. Kabisa kabisa. Yaani yule sio mtumishi. Watu wanaanza kusogea, wanaanza kusogea, kusogea. Unasema?
Hata kama atakosa watatu, mmoja ataondoka naye. Ni kweli kweli? Mmoja na nani? Akisikia mtumishi mpya, sema mpya, kaa chonjo. Kaa chonjo. Yaani wote aliyowahi kupita ataona sio kitu. Baba mpaka uje ishtuke umeshapiga ngwala. Umeshamfuata. Ni kweli kweli? Ni kweli jamani, sio kweli? Yaani kule ukifika utaambiwa matatizo yako yote utayajua na wabaya wako. Na mtu akishasikia wabaya wako anafungua na wabaya wangu. Sasa ukiwajua wabaya wako kusaidia nini? Anafika pale. Twende. Anaweza kukusanya. Sasa wamama walivyo wajanja, anaweza kuwapitia wenzake, akawapitia, alafu yeye akagundua hapa sio kweli. Sasa kuwarudia. Kuwarudia hajawahi kukosea, harudi. Atashitukia tu yeye kasharudi kwenye kiti chake kaketi. Alafu sasa unamuuliza, anajiuliza nafsi yake, hivi wale nimewapoteza au? Sasa akienda kule anakuta wenzake wametibwa, ya ndo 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 ndo. Yeah. Sikujua tu mimi, Mungu nisamehe. Kwa wamama wanaweza kulijenga kanisa na ni nguzo ya kanisa. Jamani, yanawaingia? Wewe unadhani katika matukio yote waliotangulia kanisa, mwanaume mpaka aje aokoke anasubiri kwanza muone mke wake. Kama mke wangu pale amekaa, ngoja nisubiri mwaka uishe mwingine. Hivi hapa kuna watu wanakusubiria umalize mwaka. Kuna mume wako anakusubiria umalize miezi 7 ndio na yeye afuate. Ah, kumbe ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wamama ni nguzo. Mama akifanya biashara, hiyo biashara kufa ina asilimia ndogo sana. Ni kweli kweli jamani? Baba, mama akiwa na milioni 30 benki kwenda kuitoa, hii wewe unaweza kufika hapo ukamwambia naomba ninunulie basi kiatu, sina hela. Sasa yaani ni wana mahesabu hawa. Akikuomba wewe, eh bana, ninunulie kiatu, bana, chukua akaunti, chukua kadi hii nenda katoe. Si ndio? Hawa sio watu wa kulaumiwa, hawa ni watu wa kupongezwa kwa sababu ni wanauchumi. Haleluya. Wamama wa Glory, naenda kuwa nguzo. Na Mungu aliniambia asilimia 75 atawatumia wamama. Mama akichunga kanisa, wa kumwangusha nani? Wa kumwangusha nani? Kwamba aende mtu asema nimekupenda, anataka hadi kuoe, anakuangalia tu. Unasema shindwa shetani, ushindwe kabisa. Mama hata akianguka kurudi anarudi. Mmenisikia? Kuna mama mmoja alikuwa Kathryn Kuhlman, alikuwa yuko Ujerumani. Kana pia injili ya fire hatari sana. Nataka niwaambie, wamama wana upako. Wakiamua kuutumia, maajabu yanatokea duniani. Anaweza kwenda nyumbani kwa mtu. Kwanza ndio watu ambao hawahofiwi. Kwa mfano mimi nikienda kuhubiri injili mahali, nasema ameoa. Wamama wakienda waulize ameolewa. Umeshawahi kuona hilo swali linaulizwa? Mama anahubiri injili na watu wanaanza kusupport. Si ndio? Mama akianza kusema Yesu ni Bwana, ni Bwana, watu wanasimama hapa. Nenda wewe baba. Liko neno la Bwana mahali hapa. Simama usimame, simama nini? Kuna mtu anasimama kwa sababu mama anahubiri, kwa sababu ameangalia kucha ndio nimepaka rangi mwanangu. Si ndio? Si unanielewa vizuri? Mwisho wa siku Bwana anamwambia sogea.
Nataka nije ni wahubiri wa mama namna ya kushuhudia na kuteka watu kuleta kwa Yesu. Watu hawachomoi kwa mama. Sema hachomoki mtu. Kijana ukienda kuhubiri injili unaonekana mjanja mjanja tu, si ndio? Atakucheki ulivyonyoa, atakuangalia unashuka. Mbona kiatu chake kimepauka? Lakini mama akienda hapa hata kama kimepauka, hana shida. Huyu mama naye amejitoa. Kwani kamsikilize. Halo, wa mama ni nguzo kanisa. Kanisa la Glory ninawaamini sana. Na nina sababu na katibu tutaweka mazingira wezeshi ya wamama wa Glory duniani waweze kuhubiri injili kwa uhuru, wawe na makongamano makubwa, wafanye injili pasipo mipaka wala vizuizi. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa kuna taifa mnawajua mama akiwa kiongozi, si ndio? Wababa tunazingua? Wababa tunaweza kuzingua? Yaani ukisimama tunaweza kula kofi. Si ndio? Aikwambia simama nenda. Usiende kumfuata. Unasema bora uende. Bora? Yes, mmekuwa na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, si ndio? Hapa Njombe hamjaona? Hamjaona mifano? Umkute mwenyekiti wa kijiji au mtaa ni mama. Ndugu yangu, huo mtaa utakimbia. Kwa sababu ukitaka kumzoofisha atasema ngoja nijitahidi. Kwa sababu unaniona mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi nimeona wamama wengi wamefikisha makampuni, mataasisi katika sehemu ya juu sana wanaposimamia. Amen. Mimi ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Si anajiamini? Anafanya? Anajiamini. Kwa hiyo kuna taifa usiseme, kuna familia. Kuna familia ndio kabisa. Watoto wanahakikishwa wanafuliwa nguo, wanakaa safi. Si ni kweli? Zile kazi akiachiwa baba siku moja kwenye familia, wewe mwenyewe utapiga simu. Ni kweli sio kweli? Halo, bwana rudi bwana ufanye kazi zako. Kazi zako kivipi? Kwenye familia wanahakikisha watu wanakula milo mingapi? Mibaba yote imelala ndani tunapikiwa tu. Sasa upike wewe milo mitatu siku hii. Unaweza? Kwa wamama kwenye familia wako vizuri. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Leo ni siku ya wamama duniani jamani. Naitwa na hii leo tumeifanya tu kwa udogo. Lakini wana Glory wa mama hapa tutaitengenezea mazingira, itapromotiwa, itatangazwa duniani kote, watu watajua wamama wapo duniani. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa sababu gani? Kuna familia mnafanya makubwa. Wewe kufua nguo lundo hilo unadhani mchezo? Baba ukiwekewa nguo, nguo yani amevaa mtoto, kavaa mtoto, kavaa wewe, kavaa hizo hapo. Utaweza? Huwezi. Kwanza utalalamika, si kweli? Nyumba ambayo haina mama, hata ukienda ndani utakuta makochi machafu, si ndio? Ukikaa unajitahadhari, hapa kuna vumbi au hamna. Hamna kitambaa kupukuta hapa. Kwa lazima ufanye pukuta pukuta pukuta, unasema ngoja nikae. Unaweza kukaa ovyo ovyo. Maana ukikaa ovyo ovyo unatoka na alama kwamba mwanamke hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa familia zenu Mungu akazibariki. Na leo nawaombea nyinyi, nilisema uzao wenu wa kiume, watoto wa kike na wa kiume wapate wenza wazuri, wapate ndoa nzuri, wapate elimu njema. Amen. Ili tusitengeneze matatizo ambayo yalitukuta sisi. Si jambo jema. Si jambo jema mwanamke kuachiwa watoto walee, alafu mwisho wa siku akifanikiwa wote tunafanyaje? Tunashiriki. Hata watoto watabagua, sio dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakumbuka mama yangu mzazi, wakati anaondoka kwa baba yangu, Aliondoka na nini? Amen? Aliondoka na? Ni nadra sana mwanamke kumwacha mtoto kwa mwanaume. Ni kweli kweli? Ni ngumu kuliko unavyoelewa.